Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV, karibu sana. Leo hii ilikuwa ni siku kubwa ya kuombea taifa, lakini pia kuombea uchaguzi mkuu, na imekuwa ya baraka kweli kweli. Hapa niko na mtumishi wa Mungu atazungumza kile ambacho ulitamani kukisikia hasa ambacho kimefanyika siku hii ya leo. Mtumishi Shalom.
Shalom, shalom.
Uko vizuri?
Niko sawa kabisa.
Hongera sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina. Kwa faida yule ambaye anatutazama kupitia Bella TV, si mbaya kama tukampitisha kwenye jambo ambalo lilikuwa linafanyika siku ya leo.
Ninamtukuza Bwana wa majeshi kwamba siku ya leo tulikuwa tuna maombi kwa ajili ya kuombea taifa letu, kuombea nchi yetu kwa ajili ya mambo ambayo yako mbele yetu. Tunapozungumzia mambo ambayo yako mbele yetu, tunazungumzia habari za uchaguzi, tunazungumzia habari za amani. Kwa hiyo ndo tulikuwa tumekutana leo, kama Biblia inavyosema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Leo tuliamua kama wanawake, ukisoma kwenye Yeremia ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 17 pale, anasema wanawake waombolezaji. Kwa hiyo tulikuja kama wanawake waombolezaji ili tuomboleze mbele za Mungu kwa habari ya Tanzania yetu. Tunaipenda Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tuko tumekutana wanawake wa makanisa mbalimbali, watumishi wa aina mbalimbali, wa shirika wa makanisa mbalimbali. Yani tulikuwa tumekutana watumishi wa makanisa ya kitume na kinabii. Tulikutana leo kwa ajili ya kuombea taifa letu ili Mungu akaachilie amani katika kipindi hiki ambacho tunaendea uchaguzi.
Amina. Ukiwa kama mbeba maono, kitu gani ambacho hasa ulikiona?
Nilikuwa niko kwenye maombi, lakini wakati naomba nilikuwa naombea sana nchi yangu kwa sababu mimi ni Mtanzania na naipenda sana Tanzania na sitamani kutokuwa Mtanzania. Yaani mimi ni Mtanzania haswa mkereketwa, ni ambaye ninapenda nchi yangu, najivunia kuitwa Mtanzania. Kwa hiyo nilikuwa kwa muda mrefu sana nilikuwa niko kwenye maombi, naombea Tanzania, naombea Tanzania, lakini siku moja nikapata maono kwamba tunatakiwa tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Sisi kama watumishi tunatakiwa tuibebe Tanzania, tuiombee Tanzania, tuipeleke Tanzania mbele za Mungu, tutamke kile kitu ambacho tunatamani kiwe ndani ya Tanzania. Kwa mfano kama mimi natamani amani iwe ndani ya Tanzania. Natamani Watanzania tuwe na umoja. Natamani kwa sababu gani? Nimeshasafiri nchi nyingi, nchi ambazo nilikuwa nimesafiri nimekwenda. Ukifika kwenye airport za kule, ukishuka wakikuona we Mtanzania, yani kuna kaupendeleo fulani tulikuwa tunakapata. Kwa hiyo nilikuwa najisikia kwamba kumbe nchi ninayotoka ni nchi nzuri sana. Kwa nini hawa watu wengine hawawachukulii kama sisi? Sisi tunapopita tunachukuliwa vizuri sana. Mtanzania watakusalimia, watamsalimia mpaka rais wako, ajambo rais wako, sijui nini na nini. Lakini wengine hawaulizwi, wanapelekwa tu. Lakini mimi nikawa naona kwamba kumbe natoka kwenye nchi nzuri, kwenye nchi salama, kwenye nchi ya amani. Na walikuwa wanatusifia kwamba nyinyi kwenu mna amani, kwenu mna upendo. Hasa nikikumbuka hicho, nilikuwa najisikia mzigo sana kuomba kwa ajili ya nchi yangu. Hasa hususan kipindi hiki ambacho tunasikia vitu vingi, nabii nyingi, tunasikia mambo mengi yanayoendelea na bado tunasikia kama watu wanataka kufanya vitu gani. Kwa hiyo sasa nikabeba mzigo, nikawa namuomba Mungu, Mungu tufanyeje, Mungu tufanyeje kama sisi wa Tanzania, tusaidie Mungu, tukumbuke Mungu, nikawa namlilia Mungu. Ndipo nikasikia kwamba niandae kongamano la maombi, niwaite wanawake, waiteni wanawake. Nikawasema basi ngoja niandae kongamano ili niwaite wanawake, angalau tuwe na maombi ya pamoja ya siku moja kwa ajili ya kumlilia Mungu kwa habari ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya Tanzania, ili Mungu akaingilie kati. Kwa hiyo ndio maana leo nikaandaa haya maombi, nikawaita wanawake, na namshukuru Mungu wanawake wamekubali. Na kama ulivyoona leo anga lilikuwa wazi sana kwa kweli. Kila aliyokuwa anasimama kuomba maombi alikuwa anakwenda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunaamini kuna jambo limetendeka.
Katika maombi haya wa mama na mabinti mmelia kweli kweli, tumelia kweli kweli. Nini hasa ambacho umekiona baada ya maombi haya?
Nimeona upenyo, nimeona upenyo kwa kweli baada ya maombi haya mazito ya kumlilia Mungu. Wakati tunaomba, yule msemaji wa mwisho, yule mama aliposimama, alipokuwa ameongea, alafu tukaingia kwenye maombi, yule binti wa mwisho aliyeingia kuongoza maombi, niliona kama kuna kitu fulani kimepenya.
Yaani niliona kama kuna nguvu fulani imeingia, kwa hiyo nikajua tu kwamba kuna kitu Mungu amekipokea na Mungu amesikia sauti zetu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kuna kitu Mungu ameachilia ndani ya Tanzania.
Kuna Mungu amekupa kitu na ukaita wamama na mabinti mkafanya maombi, lakini kuna yule mtumishi ambaye anapewa kitu lakini anakuwa yeye yani hukipeleka katika mitandao ya kijamii na kuzua taharuki.
Kwa hilo mimi siwezi kulizungumzia sana kwa sababu kila mtu ana mapokeo yake. Yaani kila mtu ana maono yake. Mimi ni mwanamke kama unavyonijua, mimi ni mama, ni mwanamke, na kama ni mwanamke, wanawake, mimi siwezi kubeba kitu labda nikakipeleka kwamba watu tuanze kianze kuleta taharuki, kwa sababu najua kabisa madhara yanayopatikana makubwa ni kwa wanawake na watoto na wajawazito na wagonjwa. Sasa sitamani kwamba tufanye kitu kama hivyo, yani nipeleke taarifa kutokee taharuki ili watu waanze kukimbizana ovyo, waanze kupoteza matumaini. Hapana, si tumetumwa kujenga, tukutumwa kubomoa. Tumetumwa kujenga, na kama kuna kitu hakiko sawa, Mungu anawaangalia watumishi wa Mungu, anawaangalia nyinyi ambayo mnasema sisi ndo wanawake wa Mungu. Mungu anakuangalia wewe ulifanya nini wakati umesikia, ulifanya nini? Ulipeleka taharuki na wewe. Unatakiwa wewe ujirudi. Sisi maisha yetu ni kurudi magotini, kwa sababu tunachoamini vita vyetu sio vya damu na nyama. Kwa hiyo chochote kinachotokea sisi tunatakiwa turudi kwa yeye. Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Mungu anaweza na Mungu anafanya. Ni pale ambako mnapokubaliana kwamba jamani, hili linaendelea, hili limetokea, haya yamekuja, hata kama nimeonyeshwa ni kibaya, lakini inapaswa kufanya nini? Kuna vitu vingine Mungu anakuonyesha, lakini anataka uingie kwenye maombi, anataka ushirikishe watu kwamba jamani, watu fulani na fulani, njooni tuombe kwa pamoja. Tumsii Mungu. Kuna hili limetokea. Mbona toka Biblia mwanzo, ukianza kusoma toka mwanzo tulikotoka, watu walikuwa wanaona vitu, lakini si walikuwa wanaomba? Na wakiomba Mungu anafanya nini? Anaviondoa. Kwa hiyo sasa sisi tunachotakiwa, hata kama umekisikia, nenda kwenye magoti, mwambie Mungu, Mungu atajua afanye nini. Kama vile leo tulivyoomba, tumeharibu, tumefanya vitu, tumemwambia Mungu, tunaamini kabisa kwamba Mungu amesha tusikia. Kwa hiyo ndio hivyo mama.
Amina, kuelekea 29 tarehe Oktoba, tuna kitu gani cha kuzungumza?
Mimi namwambia tu kama mshauri na kushauri Mtanzania mwenzangu kwamba vita sio nzuri, na kushauri kama kijana, na kushauri kama mama, na kushauri kama baba, nenda kapige kula yako. Ukimaliza kupiga kula yako, rudi nyumbani kwako, tulia vizuri kabisa, subiri matokeo. Jamani, tunaamini kwamba kila mamlaka inayoweka madarakani Mungu anakuwa ameiruhusu, hata kama iwe mbaya iwe nzuri, basi ni kwa purpose, ni kwa majira hayo. So sisi tunachotakiwa tumsubiri Bwana, tuendelee kumsihi Bwana, tuendelee kumlilia Bwana. Yeye anajua na atatusikia na atajibu. Amina.
Nashukuru sana.
Amina. Asante sana.